Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu taala wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in laha sab'atun abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Sadaqallah. Allah anasema hakika ya Jahannam ni mahala walipoahidiwa watu waovu, watazamishwa humo wote kwa ujumla wao. Na Jahannam ina milango saba, kila mlango umetengewa watu wake maalum. Ndugu zanguni, neno Jahannam katika Qur'ani limetumika kuashiria jumla ya maisha watu motoni. Ni mahala pabaya pa kushukia waovu. Waovu watu gani? Watu ambao wamekataa kuendesha maisha yao kwa mujibu wanavyotakiwa na aliyewaleta hapa duniani. Wao wakachagua namna wanavyotaka wao kuishi. Hawa mwisho wao utakuwa mbaya. Sasa milango saba haraka haraka au mioto saba haraka haraka, tuyajue haya yawe yanapita kwenye vichwa vyetu, tuone umuhimu wa kudumu na ibada na madhara ya kumwacha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haijalishi hali iwe ngumu, maisha yanapiga, tumevurugwa. Vurugiko la siku ya Kiyama ni kubwa kuliko ile vurugiko la hapa duniani. Naam, ikianza yenyewe ya kwanza hiyo Jahannam, namba mbili sayasla nara dhata lahabe. Ngapi hiyo? Mbili. Allah anautangaza watauingia moto mkali wenye mwako mkali. Hapa anaambiwa Abu Lahabi na nani? Na mkewe. Kwa hiyo watakaofanana na mitabia tabia kina Abu Lahabi wajiandae kwenda kupata kipondo cha moto mkali vibaya mno. Lakini namba tatu huu hapa, wailu likulli humazatil lumaza alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Subhanallah. Adhabu kali wajiandae nayo wasengenyaji. Adhabu kali wajiandae nayo watu ambao wanakusanya mali na kuzihesabu. Yaani kuna watu wanalimbikiza mali lakini hawazitumii katika njia ya nini? Ya dini. Wajiandae. Tena watu hao wanadhani, wanajidanganya kwamba mali zao zitawaweka waishi milele. Sasa kwa taarifa, Allah anasema sivyo hivyo, kalla, wanafeli, tutawavurumisha katika moto wa hutama. Upi moto wa hutama? Ni moto mkali sana. Unakwenda unamchemsha mtu, unaanzia kwenye nyama mpaka kwenye nini? Kwenye moyo, na atafungwa nao mtu mwovu katika kiguzo kilichosimama. Tumwombe Allah tukinge na balaa hilo. Nne, faminhum man amana bi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Baada ya kuleta ujumbe mitume akiwepo Ibrahimu alayhi salam, wapo watu waliamini na wengine wakafanya nini? Wakaupinga. Allah sasa anasema hao inawatosha moto wa Saira kuwa ndo saizi yao. Na ukivuta Qur'ani kule Allah anasema innal ladhina kafaru sawfa nusulihim nara kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Kila ngozi zao zitakapokuwa zina malizwa na moto tutawabadilisha ngozi mpya ili moto uweze kuwatafuna vizuri. Moto wa Saira ni moto hatari sana. Tano ngapi? Nne, tano? Sausulihi saqar wama adraka ma la tubqi wala lawahatun lilbashar alaiha tis'atu ashara. Pokeni taarifa, moto wa tano huo. Allah anauzungumza Sakar. Moto wa Sakar ni moto ambao Ukimbabua mtu hauachi kitu, unamaliza kila kitu. Na wapo walinzi 19 malaika wanakusimamia ili upate kipondo vizuri, yani hakuna poa. Ndugu waumini, wakati jalamba hili la kuteseka linaendelea motoni, Allah atatoa televisheni kuwapatia watu wa peponi waone waovu wanavyoteseka. Ndio watauliza, ma salakakum fi saqar, jamani vipi wenzetu, mbona mnateseka? Wale watasema jamani, lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Tulikuwa tuswali, tulikuwa nati mabaili kweli kweli kuwalisha maskini, yani nati wale mabaili wale. Sasa tulizama kwenye maovu mpaka kifo kimetukuta, tupo nje ya dini. Bwana, fedhea sio fedhea. Sita, mwalimu kausoma hapo, waburizatul jahimu limai yara aljahim. Huu moto umetajwa kwa namna nyingi sana. La tarawunal thumma aljahima sallu. Aya nyingi tu nautaja moto wa jahim, yote mioto hatari sana. Lakini moto wa saba ile waman khaffat mawazinu fa ummuhu wama adraka ma hiya narun, moto wa saba huo. Sasa hii mioto ilivyotajwa kwenye Qur'ani, haijalishi moto wa aina yoyote ni mkali, usipime. Hebu tuendeni hapa duniani tu mioto inavyotofautiana. Bwana, moto wa kuni unafanana na moto wa mkaa? Moto wa kuni na moto wa mkaa unafanana? Haya, moto wa mkaa na moto wa jivu, wa pumba. Pumba si tunazijua eh? Kuna watu wakiingia kwenye pumba, lundo la pumba mashineni, kaingiza mguu na koboka ukoboke. Haya, moto wa pumba unafanana na moto wa gesi? Moto wa gesi unafanana na moto wa mafuta ya petroli? Morogoro tunajua, Morogoro sio ndio tunajua petroli Morogoro. Tunaijua petroli, moto tunaujua. Maana ilikuwa live ile bila chenga ile, hatari. Moto wa petroli unafanana na moto wa radi. Kwa hiyo mioto hii ya duniani inafanya nini? Sasa usiniambie ya huko, hiyo ya huko hatari. Tumuombe sana Allah, Rabbana sirif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Mwenyezi Mungu tunaomba tukinge na fedhea moto wa jahannam. Hakika ni kituo kibaya, ni marejeo mabaya ya mtu kufikia hayo. Bwana, mioto yote tuliyoitaja hakuna moto wenye nafuu, yote ni shida. Na Numan ibn Bashir katika sahihi ya Bukhari na Muslim anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, adhabu ya chini kabisa atakayoipata mtu wa motoni, yani adhabu ya chini inaonekana ndio adhabu ya chini, ni yule atakayevishwa viatu vya motoni vikamchemsha, yani vikamchemsha akatokota ubongo wake mfano wa maji ya mtu anataka kupika ugali anavyochanganya. Hii ndio adhabu ya chini sana. Endeleeni kumwasi Allah, yachagueni maisha ya zinaa, yachagueni maisha ya kubeti, yachagueni maisha ya kuacha swala kwa sababu ya mpira, lakini haya ndio marejeo yenu. Ndugu waumini, huu moto unavyozungumzwa si jambo dogo, ni zito. Moto umechomwa, umekokwa kwa muda wa miaka elfu ngapi? Tatu. 1000 ya kwanza ukawa mwekundu, 1000 ya pili ukawa mweupe, na 1000 ya tatu ukawa mweusi ti. Unasubiri watu waovu. Huu moto huu unavyohadithiwa katika Qur'ani na hadithi mbalimbali, moto huu Mtume Muhammad anasema lau likachukuliwa jiwe likawekwa katika ukingo wa moto wa Jahannam na likadondoshwa lifike chini, litaendelea kuanguka kwa muda wa miaka 70, lakini bado haliwezi kufika mwisho wa Jahannam. Bado Jahannam itajaa kwa majini na wanadamu. Allah tukinge na Jahannam. Lakini Jahannam yenyewe ilivyo ina mashimo mle ndani hatari sana. Mashimo mengine yanatisha. Jahannam yenyewe inajikinga kwa Allah kutwa mara 70. Kuna shimo moja inaitwa Jabal Huzni. Huo moto wake mkali hatari. Jahannam yenyewe inaogopa, inajikinga mara 70. Lakini ndani ya moto wa Jahannam kutakuwa na miti mirefu inasimama. Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratun takhruju fi asl jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim.
Kutakuwa na miti mirefu ya mzakumu inasimama katikati ya moto wa Jahannam. Mti huo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tone moja la mti wa mzakumu lau litaanguka juu ya mgongo wa ardhi, juu ya moja ya nyumba ya wakazi wa duniani, tone hilo litatosha kusambaratisha vitu vyote duniani vinavyotumiwa na watu, haviwezi tena kutumika. Vipi itakuwa kwa yule hiki ndicho kitakachokuwa chakula chake? Wewe uliyechagua maisha ya kuzini, Allah amekuwezesha kuja msikitini kuswali, wewe umemwelekea Allah, umemsujudia, umemwahidi Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bado ukaongeza unaomba hidayah, ihdina siratal mustaqim. Unaomba hidayah gani wewe? Kumbe unazini wewe. Unaomba hidayah gani wewe? Una mke wewe, una kimada wewe. Unaomba hidayah gani Muislamu? Ndio wewe uko msikitini una mkeka kubeti ndani ya mfuko wako, simu yako. Ndio wewe uko tayari kuacha swala kwa sababu ya mpira. Tunaacha swala kwa sababu ya mpira. Yaani mapenzi ya mpira yako juu kwenye moyo kuliko Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Fa aina tadhhabun, nyi wapi mnaenda nyie? Kipi kimepungua kwa Mola wenu mpaka mnamwasi Mola wenu? Eti leo tumefika mahala vikao vya dini, darasa za dini hazina wasikilizaji. Hivi ni vikao vitukufu vinafunikwa na mbawa za malaika. Tuko tayari kuacha vikao vya dini twende tukasikilize mipira. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin, lau mngalikuwa mnajua mtasimama siku ya kiyama na kuna maisha ya motoni, wallahi msingezini nyie, msingekimbia swala kwa sababu ya mipira, msingekimbia vikao vya mawaidha kwa kutoa hoja. Mawaidha marefu yanachosha, lakini kwenda kupiga stori za kipumbavu uchoki. Dakika 90 za mpira mnazielewa, muda wa mtoano mdadi unapanda, muda wa penalty ndo kabisa kila mtu kocha. Acheni bange yenyewe. Ndugu zanguni, ndani ya moto wa Jahannam kutakuwa na nyoka mkubwa mfano wa ngamia, na akikugonga mara moja uchungu wake karibuni miaka wanasema miaka 40 unateseka, na nge mkubwa kama nyumba hivyo hivyo. Vipi muovu atakavyokuwa ndani ya moto wa Jahannam? Ndugu zanguni, Allah anasema waqul haqqu min rabbikum waqulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashul wujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Muhammad watangazie Waislamu, haya ni maneno yake yanatoka kwangu Mola wenu, anayetaka amini na asiyetaka achezee dini. Lakini tunawaahidi makafiri madhalimu, ahadi kwenu wazinifu, ahadi kwenu mnaoacha swala kwa sababu ya mipira, ahadi kwenu mliochagua maisha kumwasi Allah baada ya kumtii Allah. Siku ya kiyama motoni tutawapeni hema, kila mtu atakuwa na hema lake motoni, ushughulikiwe, hakuna yani huwezi kuwa nje ya wigo. Yani kila mtu ana hema lake, muovu anateseka vizuri sana. Yani moto utazungushiwa kama mtu anavyozungushiwa nini? Hema. Qur'ani katika surati Kahf ya kusoma kila Ijumaa. Unaona eh? Na wa in yastaghithu, waovu watakapoomba msaada wapate msaada, watasaidiwa maji. Maji hayo mfano wake ni kama yale mafuta yanayochemka, mafuta yanayochemka ndio utapewa unywe, na ukinywa yale maji yanakwangua kila kilichopo wapi? Tumboni. Kisha kazi na uso wote unababuka na kila kitu kinakuanguka. Wallahi hali ni mbaya sana siku ya Kiyama. Ukisoma Qur'ani wallahi huwezi kupata muda wa kumwasi Allah. Wallahi na hapa. Yaani huwezi kupata muda. Ukiona unapata muda bado wewe maneno ya Allah hajafanya nini? Hajakuingia, ndio maana unajichetua. Leo mnapata ujasiri, mnavaa fulana za kutangaza kamari. Muislamu unavaa fulana SportPesa, unavaa fulana ya Mbeti, unajisikia fahari kutangaza kamari. Mmegombana nini nyinyi mnaacha kanzu? Kanzu vazi tukufu la heshima, bei yake 10,000, chagua chagua unapata. Ni wewe tu kujikoki utafute kanzu ya bei kubwa, kila hata 10,000 kanzu unapata upate. Aya, mifulana ya mpira shilingi ngapi? Mijezi 35 mpaka 40. Yaani una 40,000 ya kununua jezi, lakini huna 10,000 ya kununua kanzu. Jiandae siku ya Kiyama. Uislamu tumekatazwa kuja kuswali na minguo yenye nini jamani? Maandishi maandishi, usiwape watu usumbufu.
Sisi tumetoka kwenye nguo zenye maandishi tunakwenda kutangaza kamari sasa. Kama unasikia fahari ukivaa embeti, ukivaa SportPesa, unakuja kwenye msikiti unaswali Allah, unaomba God mi boya, Allahu Akbar. Acheni bangi nyinyi. Wengine mnanunua mifulana ya Barcelona, ina alama ya nini jamani? Yaani mnatangaza msalaba. Kwani nyinyi mnamtaka nini Mola wenu? Mnamtaka nini? Hivi haya maneno hamsomi kwenye Qur'ani haya? Haya maneno haya hamyasomi haya? Falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nari, wale wanaochagua maisha kukufuru kumpinga Mungu, Allah anasema watakatiwa nguo za kuvaa za motoni. Yusabu min fawqi ru'usihim alhamim, na juu yake watamwagiwa maji ya moto yawakomeshe vizuri. Tena yusharu bihi ma fi butunihim waljuludi, maji hayo yatakwangua kila kitu cha tumboni na atayeyusha mpaka ngozi zao. Haitoshi, wala hum maqami min hadidi, bado kutakuwa na marungu ya chuma. Kulama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila wakitaka watoke motoni wanarudishwa, marungu ya chuma yanakubonda vizuri urudi, hakuna kutoka tena. Thumma la yamutu fiha, hakuna kufa wala hakuna uhai, ni adhabu tena. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum aladhab wala hum yundharun, hamtapunguziwa adhabu wala hamtapewa mapumziko motoni. Yani kichapo juu ya kichapo. Vipi hali ya mzinifu? Vipi hali ya mcheza kamari? Ndugu yangu, vipi hali yako usiyekuwa na mapenzi ya dini? Umeangamiza moyo uliyetakiwa umpende Allah na Mtume, unapenda upumbavu, inawagharimu mpaka mnaacha ibada. Leo ukitaka kutoa mawaidha mpaka uulizie ratiba za mpira, ukiambiwa Simba inacheza ama Yanga inacheza, na mawaidha uairishe, kwa sababu hao wanaoswali nao ndio mashabiki wa mpira. Siku moja Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, ikra alayya alquran, nisomee Qur'ani ni waidhi. Anamwambia nitawezaje kusomea hali ya kuwa kwako imeshuka? Anamwambia fa inni uhibbu an asma'u min ghairi, na mimi ninapenda kuiona Qur'ani nasoma na mwingine. Lete vitu. Nikamsomea sura ya 4 hata balaghtu aya, nikafika katika aya anasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wajina bika ala haulai shahida. Itakuwaje Muhammad siku ya Kiyama kila mtume aje uone umati wake? Je, na wewe ndio hao uliowaachia dini? Ndio hao ulioaga katika viwanja vya hija kwamba dini imekamilika, tukutane Kiyama mnijie na dini? Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, amsiku, inatosha, inatosha. Fa idha ainahu tadhrifan, michozi inamwagika Mtume Muhammad. Mtume atalia kiasi gani siku ya Kiyama hajaone umma aliyouachia dini umemtosa? Umma aliyoulilia wenzake wanalilia mipira. Mnalizwa na mipira. Eti leo hamna huzuni zenu, furaha zenu ziko kwenye mipira. Watu hamna amani mpaka mechi ipigwe, matokeo yatoke, ndio kidogo mnapumua. Hizi bange gani hizi? Yaani hao ndio kidogo wenye nafuu, ndio wanaoswali msikitini. Chezeni tu dini. Yeyote anayemwasi Allah huku anacheka, man adhnaba wa huwa yadhaku dakhala nara wa huwa yabki. Yeyote anayemwasi Allah huku anacheka atakuja kuingia motoni huku analia. Falyadhaku qalila walyabku, chezeni dini, mwasini Allah duniani, ila mtakuja kumwaga machozi ya damu siku ya Kiyama. Muislamu, matangazo yote yanaondoka haya. Ikiwa wewe ni mzinifu alafu uko msikitini, hivi utamwambia nini Allah siku ya Kiyama wakati message imekuja? Ikiwa wewe ni unacheza kamari na mikeka ya kubeti unayo, utamwambia nini Allah siku ya Kiyama wakati message ndio hii? Ikiwa wewe hujaoa, ni kijana, unaambiwa ndoa vipi, unasema hujajipanga, lakini unazini wewe na msikiti unakuja kuswali msikitini. Hebu andaa majibu, utamwambia nini Allah siku ya Kiyama wakati message ndio hii? Ikiwa wewe ni mshirikina, utamwambia nini Allah? Ikiwa wewe una mapenzi mpaka kununua mafulana ya kutangaza kamari, na tumekutangazia hapa nitakiwa uvae kanzu, utaandaa majibu ya kumjibu Allah siku ya Kiyama. Utajitetea vipi siku ya Kiyama? Allah ajalie kikao hiki kije kiwe ushahidi siku ya Kiyama. Bwana, utakuwa tayari inshallah. Jana nimefikisha eh? Nimefikisha eh? Nimefikisha eh? Mara ngapi hizo? Mwenyezi Mungu ashuhudie, Mwenyezi Mungu ashuhudie. Tunaomba tupate sadaka ya msikiti kidogo. Yuko wapi yule alopita? Shilingi ngapi hizo?
Naomba asiinuke mtu, labda anaenda uani. 8,000 tuongeze kidogo basi, hata kama iwe 15 20, hiyo ya msikiti. Sisi wala hatuchukui hata senti 5, wallahi hatuchukui hata tuongeze kidogo hapo tupatikane, pita pita hapo. Kuongeza sio mbaya kwa ajili ya Allah. Hali ni mbaya siku ya Kiyama, atajuta siku hiyo, siku ya Kiyama. Mwenye hela atajuta, ma aghna anni